Good afternoon, everyone. My name is Grace Kemo, and I'm here today with two very special guests. On my right, I have with me,
A Bishop Robert from Tanzania.
Amen. And on my left, I have,
Apostle John Kombera, Senior Pastor of Peniel Free Pentecostal Church, living in Adelaide, Australia.
Amen. So we just welcome again to our session, Time with the Lord today. I'm here at Peniel Free Pentecostal Church, as our apostle has just mentioned. We're here again with Bishop Robert from Tanzania, and we're just going to be interviewing him as well as our senior pastor on their journey to becoming a bishop and becoming an apostle. So we'll just start with Bishop Robert. How has your journey to becoming a bishop been?
Okay, asante sana. Kanisa letu linaitwa Canaan Bible Church kutoka Tanzania. Na safari yetu mpaka tunafika hapa kuitwa bishop, tulianza mimi na mke wangu ukiwa wawili, tukianza huduma, tukianzia shule ya msingi kwenye chumba wawili, tukahubiri mtu mmoja mmoja. Hatimaye leo tumekuwa na washirika zaidi ya 20,000, lakini pia tuna wachungaji zaidi ya 300 ambao wako chini yetu. Na tuna makanisa Tanzania nzima, tuna makanisa na nchi mbalimbali kama USA, UK, Kenya, na nchi zingine za East Africa and Central, kama kule Kongo Bukavu tuna kanisa pia na sehemu zingine. Na leo tuko Australia tunahubiri injili hiyo hiyo.
Amen. So just to continue on with that same conversation, how being able to come to Australia as well at Adelaide to preach the gospel, how did that come about? How did God instruct you to come here? What led you to come here to Adelaide?
Yeah, of course tulikuwa na mipango ya kuja hapa Australia muda mrefu kwa neema ya Bwana na kwa rehema za Bwana kupitia kwa watumishi mbalimbali walioko Australia. Kwa hiyo wakanikaribisha kuja kufanya kazi hii. Tunasema na wengine tumekutana na Apostle Kombela kama Divine Connection.
Amen.
Hatimaye tuko hapa, tumezidi kuendeleza upana huo, tunakwenda tuna explore dunia nzima.
Kabisa.
Amen.
Naam.
Amen.
Amen, amen. And also Apostle as well, how has it been for you on the journey of becoming an apostle and senior pastor of Peniel Free Pentecostal Church?
You want me to speak in Swahili or English?
Whatever you're free.
Swahili, acha tuzungumze Mswahili. Kazi ya Mungu imeanza pole pole. Nafikiri tu similar kwa yale ambayo Bishop amezungumza. Tumeanza, binafsi nimebarikiwa kuwa mchungaji nikiwa refugee camp in Malawi 2006 it was. Na pole pole Bwana ametuleta Australia just a year after that. Tukafika hapa 2007 na tukakaa kwanza chini. Najua baadaye Mungu akataka kwamba tuanzishe Peniel Free Pentecostal Church. 2011 tumeanza huduma hapa, tukienda kwenye masomo, masomo mmoja baada ya nyingine, mpaka hapo Mungu ametuambia kwamba inatosha sasa kwenda na panga. Kwa hiyo Mungu ametupatia command tuanze ku fundraising kidogo kidogo mpaka hapo tumejenga hapa. So hapa tumeingia kwenye center, tunakuwa na 2 years sasa, lakini ni maeneo ambayo Bwana ametupatia sawa Peniel Free Pentecostal Church. Tunamshukuru. Nina wachungaji, naongoza kundi ya wachungaji watano. So kuna wachungaji wanne chini yangu. Kwa hiyo mchungaji ana wachungaji 300, unaelewa kwamba yeah, but, lakini tuite tu ni neema.
Wow. Yeah.
Amen.
Tumeona mkono wa Mungu throughout na hakuna jambo la kujiinua kwa kiburi, hapana.
Amen.
Amen, amen. All the glory belongs to God.
Amen.
Amen.
But I guess a question for the both of you as well, just with becoming the ministers that you guys are known as today, how has that been as well? And what advice would you give to someone else who has heard the call of God to become a bishop, a pastor, an apostle, but they don't know where to start or how to go about that calling? How would you advise someone, and what has it been that has led you to be where you are today as well?
Naam, yeyote anayetaka kuwa mtumishi kama sisi unavyotuona mpaka tumefika hatua hii ya apostle and bishop, sifa ya kwanza, unaokoka, unakuwa mnyenyekevu chini ya mchungaji husika.
Kabisa.
Taratibu Mungu anakupandisha. Tunaona Yoshua alichukua nafasi ya Musa, lakini alikuwa mtumishi wa Musa.
Kabisa.
Tunamuona Elisha alichukua nafasi ya Elia, alikuwa mtumishi wake anayemuosha miguu. Unajua kiwango cha kuosha mtumishi miguu ni unyenyekevu wa level ya chini kabisa kabisa. Kwa hiyo kutoka pale Mungu anakuinua. Anasema ukijikweza unashushwa Na ukijishusha anakuinua.
Jishusha anakuweza, yeah.
Mm.
Leo tuna watu wanaitwa wachungaji kwa kujikweza tu, anagawa makanisa, anakimbia kule, lakini hatimaye anakuta kazi imekuwa ngumu na haendi kokote, anaishia pale tu kwa mchungaji wa kijiji. Naam. Kwa hiyo ukitaka kubadilika, mimi nazungumza neno moja tu, ushuke, humbleness.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Am I right?
Yeah, kabisa. Yeah.
Hallelujah.
Umegusa yote. Tena niongeze pale ambapo Bishop anazungumza kwa ajili ya kuitika kuongozwa. Unajua kuna watu wengi ambao wana vipaji na Mungu anawatakia kazi kubwa huko mbele, lakini hawana wa mentors.
Mm.
Sawa.
Ile kukosa mentors itatuma unafikiri kwamba unajua na kwamba hujui, na
Sawa.
Mm.
Yeah.
baadaye unaanguka ma mistake mingi na hauna wa kuuliza, inakuwa matatizo. Kwa wale ambao wanatoka kwenye makanisa kuanza makanisa nyingine, hakuna vibaya, lakini angalia namna wanavyotoka, kwa sababu inavyotakiwa ni kwamba mjulishe mchungaji uliye chini yake kwamba Mungu ananiita kufanya huduma nyingine.
Mm.
Toka na baraka ya huyo mchungaji, alafu uende uanze huduma na baraka ya mchungaji wako.
Amen.
Wengine wako wanakwepa kwepa, anakimbia, anaacha matatizo huku, alafu anaenda kuanza hivi, kilio ya mchungaji aliyemwacha huku inamfuata mpaka kule mbele. Kwa hiyo hiyo neno ambayo mchungaji Bishop amezungumzia, unyenyekevu ni ya lazima sana. Unajua kwenye huduma, Mungu ametuleta pamoja, na nazoea kusema hakututia mdunia yetu. Wewe huna dunia yako ya kipekee.
There you are.
Wote tuko hapa. Kwa hiyo Bwana akikuconnect na mtu mwingine, make sure that relationship unaiwater na ui value.
Mm.
Wengine watashindwa kuinuka kwa sababu hawavalue watu ambao Mungu anawaletea. Huyu mtu Mungu anakuletea huyu, alipaswa kuwa mlango yako ya kuinuka, unamdharau, unaachana naye, kumbe unaachana na baraka. Lakini pia ngambo nyingine inafaa kudiscern kila watu ambao wanakuja kando kando yako, kwa sababu kuna wengine wanakuja wakumalize, sio wakusaidie kuinuka.
Amen.
Sorry, inakuwa complex hivi.
No, it's so good. So good. But essentially for our English listeners, the bishop has said that in order to, I guess, hear the voice of God, or to come and to step into the ministry that God is calling you to be into, learn to serve those who are already in higher positions than you. It is about serving people first, essentially, that God, because God humbles, no, sorry, God raises those who are humble, and so you have to first be humble in order to be raised by God. And as Apostle here has also spoken, is that you have to be able to allow yourself to work together with people, because God did not put us in a world by ourselves. And you have to also speak to the bishop or the pastor that's already above you and work together with them and learn from them and make sure to receive their blessing as well before you step into your own pastoral calling as well. But essentially, seeing as both of you have also come from Africa, sorry, you have come from Africa and your ministry is now here, and you also, your ministry is back home in Africa. How do you think the difference is between pastoring, I guess, people who are back home and pastoring people who have migrated to here? Do you think there's like a difference between the people that you pastor and all that sort of stuff?
All right. Nizungumze mimi ni na minister Africa.
Mm-hmm.
Huyu ana minister hapa Ulaya kama ulivyosema. Sasa mimi nikupe experience ya kule. Huyu atatupa experience yako.
Ndio.
Yeah.
Lakini kwa kuwa niko international ninaweza kupata some points kutoka sehemu mbalimbali.
The different, okay.
Kabisa.
Ndio. Mm.
Kiufupi ni kwamba kufanya kazi Afrika ni rahisi zaidi, ni vyepesi zaidi kwa sababu tuko huru zaidi na watu wanasikiza zaidi, na sheria za kule sio kama sheria za Ulaya.
Mm. Mm.
Unaweza kunyanyuka muda wowote, saa zozote ukaenda kuhubiri bila kipingamizi chochote. Tofauti na nchi ambazo nimetembea, ya kuhubiri mpaka uombe kibali, mpaka ufike mahali. Wakati mwingine sehemu nyingine wanazuia kabisa kwenye miji usihubiri, hata kutaja huyo Yesu kwenye makazi hawahitaji.
Mm. Yeah.
Na nina uzoefu dada mmoja kutoka USA alipoenda kazini akajaribu kuhubiri mtu ndani ya kazi, yule mtu akaenda kumshtaki kwa supervisor, kesho yake walimterminate, wakamuondoa kazini kwa sababu ametaja habari za Yesu.
Mm.
Kwa hiyo kuhubiri Ulaya ni kugumu kuliko kule Afrika. Afrika una uhuru, una nafasi ya kuhubiri kwa namna hiyo.
Mm. Amen.
Wala sina la kuongeza. Bishop amegusa yote.
Ndio.
Hapa Ulaya, nizungumzie watu. Huko Afrika tunaweza kufanya conference easily from Monday to Sunday.
Mm.
Nitaenda Africa next year.
It's awesome.
Mchungaji Bishop, nina ma invitation mingi tayari. Nimeisha kubali nitafika huko mwakani, Bwana akitupatia neema.
Atafika, yeah. Hebu just a minute, atafika Kanani Bible Church.
Amen.
Kwa hiyo kaa mka wako.
Amen. Nilikuwa nazungumza, unajua, like conference tukifanya Afrika, unaweza kuwaita watu from Monday to Sunday na kila jioni utawaona. Hapa iko tofauti. Hapa ni tukiwaita, tukifanya conference tuwaite watu Monday to Friday, kutakuwa masababu na ni hakika kwamba hatutaki watu wakae makanisani tangu asubuhi mpaka usiku na kisha waanze kulia kwamba hawana chakula. Kumbe regulation na kubalance mambo yote ni sawa, waende watumike, kwa sababu hata huduma na kazi ya Mungu inahitaji baraka zao za kipesa. Lakini sasa wana Saturday na Sunday, ndio maana unaona conference kama hii, mchungaji akiwa anatoka Tanzania, all the way from Tanzania, lakini tunafanya tu siku mbili, Saturday na Sunday, that's it.
Yeah, 2 days
Kwa sababu hapo tunajua okay, tuwaita watu Saturday wataonekana, kwa sababu normal working days iko Monday to Friday.
to Friday.
So hiyo iko changamoto ya ajabu sana kwa ajili ya Injili. Wewe fikirie kwamba unahitaji unafanya mkutano ya kuombea watu, lakini si kwamba utawapata Monday to Friday. Unapaswa kusubiria mpaka Saturday. Alafu yule ambaye hatafika Saturday akikosewa Sunday, basi neema inapita. Tena kila wakati ukikosa kwenda kwa kanisa on Sunday, unajua unakosa 14 days.
14 days.
Kwa sababu the next time utakuja wiki mbili itakuwa imepita.
Nice.
So injili hapa iko challenging, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote.
Yeah. Amen. Can only be God.
Amen.
But essentially, we'll now just go ahead and talk about the work that is coming this weekend. And if we could also have both Apostle and Bishop as well, to just give us a little bit more of insight of what Saturday would look like and what Sunday would look like as well, ministry-wise.
Okay. Asante ndugu mtangazaji wa Peniel TV. Anasema nanyi ni Bishop Robert. Niko hapa Australia kwa ajili yako unanitazama kupitia TV hii ya YouTube channel. Niko hapa kwa kazi moja tu. Nataka nije kukuombea. Hususan wewe ambaye ni mgonjwa, una shida, una ndoto chafu, umepita magumu, unalia, una mtu wa kumshirikisha wakati mwingine. This is your time. Ni wakati wa kuja.
Amen.
Tutaanza kesho siku ya posho ama siku ya sita na siku ya Mungu Jumapili. Pastor Apostle ataeleza vizuri masaa na kadhalika, lakini tuko hapa, hatukuja kuuza maji wala mafuta, hatukuja kuuza chumvi. Tumewaletea Yesu Kristo mtenda miujiza.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu utapokea kabisa kama
Amen.
For free.
for free. Kama ulivyoona kule Melbourne, ukaona Shepparton, now ni Adelaide.
Adelaide.
Amen.
Amen.
Don't dare you miss out.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Na baadaye after Adelaide bado kuna Sydney na Brisbane as well.
Yeah, of course. Yes.
Yeah, kesho tutakuwa hapa, tumeanza huduma na mtumishi wa Mungu Robert kutoka Tanzania. Tutakuwa hapa kwenye Peniel Free Pentecostal Church, tunaanza saa 4 asubuhi. Saa 4 tunafika saa 7, lakini kwa sababu Mungu ametupatia neema kuwa naye over the weekend, tutakuwa tena on Sunday, siku ya Mungu tutakuwa naye pia tangu saa 4:30 mpaka saa 7:30. Alafu tutapumzika saa 2 tu katikati, kisha tunaendelesha part 2 kwenye 4:30, saa 10:30 mpaka yapata saa 1 hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba utapata neema ya kuwepo pale tangu kesho mpaka Sunday, lakini kama hautaonekana kesho, niombe sana usikose Sunday. Mungu akubariki sana, kwa sababu neema wakati mwingine inafika tukiachilia hairudi tena.
Amen. Amen. And just for our English listeners as well, so that was just being said that the bishop will be preaching or ministering to us as he has brought forth from Tanzania to Australia the name of Jesus Christ, as that is the only name that can save.
Wow.
So we welcome you Saturday, tomorrow, at our service starting from 10 a.m., I believe. Yes, 10 a.m. in the morning here at 515 Curtis Road, Peniel Free Pentecostal Church. And then on Sunday as well, we also welcome you to join us as well, 10:30 a.m. We have two services on Sunday. Yes, two services from 10:30 a.m. at the same address here at Peniel Center. And then in the afternoon as well, starting at 4:30, we welcome you again as well to be able to come and partake what it is that God has specified for you to receive from the bishop here who has come from Tanzania. You are all welcome to join us and to receive what the Lord has in store for us here in Adelaide, Australia.
God bless you.
Amen. Amen.
1 minute.
Amen.
1 minute, please.
Amen.
Niseme nanyi tena wapendwa watazamaji wa Peniel TV, ni vizuri pia mkajua ya kwamba mnaweza kuangalia vipindi kupitia Peniel, lakini vile vile Panuel, I could be wrong, is it Peniel? Panuel?
Peniel.
Peniel. Usikose pia kuangalia kupitia Robert TV. Tunalo channel inaitwa Robert Tv Tanzania. Ukiswitch hapo utatupata vipindi vyetu na program zetu zote. Usikose kutazama Robert TV Tanzania.
Amen.
Amen, amen.
Thank you.
Kwa hiyo Peniel TV tutakuwa live kwenye service zote mbili, eh?
Ndio, yeah.
Hata hivyo tutazungumza, sijui media team unaweza kuzungumza na Robert TV media team huko kuangalia kusudi watu wasikose kukuona wakiwa Afrika, wakiwa hapa,
To join, yeah.
Sawa sawa kabisa.
isaidie. Mchungaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na tunaendelea kuomba.
Naam. Naam.
Matarajio ni kwamba Bwana akutumie kama chombo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Wow. Wow.
Thank you guys so much for watching, and stay tuned to everything else that will be posted here at Peniel TV. God bless you.
Amen.
Amen.